Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba ni kusalimie hujambo. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Uganda, ni kuonyesha vile hali inaendelea kubadilika. Hali si hali baada ya mkuu wa majeshi katika taifa la Uganda Jenerali Muhoozi ambaye ni mtoto wa rais wa sasa Yoweri Kaguta Museveni kuamua kuendea taifa la Marekani na kulivamia ghafla, jambo ambalo limeweza kusababisha giza kutanda. Ni kivipi Jenerali Muhoozi ameendea taifa la Marekani na kulivamia? Ikumbukwe ya kwamba wiki jana Seneta Risch ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya seneti ambayo inaangalia mahusiano katika nchi za kigeni alikataa msamaha wa Jenerali Muhoozi baada ya Muhoozi kutishia kwamba atakatisha uhusiano wake kati ya Uganda na Marekani, na akadai kwamba ubalozi wa Marekani nchini Uganda unashirikiana na kiongozi wa chama cha mrengo wa upinzani Bobi Wine. Baadaye Muhoozi akaomba msamaha kwa mambo ambayo aliyoyasema ambayo hayakuwa ya ukweli. Baada ya seneta wa Marekani Risch kutishia kwamba wataenda kuangalia upya uhusiano kati ya mataifa hayo mawili na kuweka vikwazo, sasa Muhoozi ameweza kujitokeza tena katika mtandao wake wa Twitter na kuendea taifa la Marekani na kulivamia hivi. Naomba tukaweze kusoma vile ameweza kuvamia taifa la Marekani huku akiandika katika mtandao wake wa kijamii hivi wa X ukipenda. My name is not Commander. Sasa alikuwa anamueleza Seneta Risch kwa sababu wakati alisema hatutaki msamaha wa Muhoozi alimuita commander, lakini sasa amejibu hivi kwa kuvamia Amerika. My name is not Commander Kainerugaba. My name is General. Umesikia vile anajisifu? My name is General Muhoozi Kainerugaba. What red line have I crossed according to you? Sasa alikuwa anamuuliza, you can re-evaluate whatever you want as far as our cooperation is concerned, but you will never demean and degrade us. You will never make us your slaves. Sasa Muhoozi ameweza kuvamia taifa la Marekani kupitia seneta huyu Risch ambaye alikataa msamaha wake. Amesema wakati anamuaddress kama General Muhoozi, na hakuna red line ambayo amevuka, na ametishia kwamba ikiwa mnataka kuchukua hatua yoyote kama Marekani muichukue, na hakuna vile mnaweza kutufanya sisi tuwe watumwa wa Marekani, haiwezekani, na hakuna vile mtatukanyagia chini vile mnaweza ataka. Kumaanisha Muhoozi amesema liwe liwalo, liwalo na liwe, hakuna vile Marekani inaweza kutishia taifa la Uganda. Lakini ikumbukwe ya kwamba baada ya hayo yote na kutoa vitisho, sasa Marekani imeanza kazi. Tunapoenda hewani, najua sijafika kwa studio, nilipata habari hii kama breaking news nikaitengeneza kwa audio, mnisamehe kwa hilo, ila tu niwafahamishe. Marekani imechukua hatua kali vile tunapoenda hewani, kwa sababu Marekani imeamua kufunga ofisi zao za ubalozi katika taifa la Uganda. Kumaanisha wameanza kuweka vikwazo, kwa sababu hata ukimtaka yule balozi wa Marekani katika taifa la Uganda itakuwa vigumu kwa sababu ofisi imefungwa. Ikiwa unataka msaada kutoka Marekani itakuwa ngumu.
Ikiwa unataka mawasiliano na Marekani itakuwa ngumu kwa sababu ofisi hiyo tayari imefungwa na Marekani. Na Marekani imeanza kufuatilia mataifa yote ya Afrika ambayo yanakiuka kinyume na matarajio ama yale ambayo wanataka kuyatenda kama Marekani. Sasa wamefunga Uganda, wamefunga Rwanda, wamefunga Burundi. Ni kwa sababu ya vita hizi ambazo zinaendelea katika mataifa hayo. Kumaanisha tusubiri, huenda wakati wowote kuanzia sasa Marekani ikaamua kuweka vikwazo Waganda kutosafiri kuelekea taifa la Marekani wakati wowote kuanzia sasa, kwa sababu Muhoozi amekuwa tisho kubwa kwa kuwavamia na kuwaambia hawawezi kuwafanya kuwa watumwa. Na ilianza kimchezo hivi katika taifa la Tanzania, kisha baadaye tukaona Trump akifunga visa kutoka taifa la Tanzania kuelekea taifa lile la Marekani. Na haya yatarajie misaada ambayo imekuwa ikitumwa katika taifa la Uganda huenda isitishwe kwa sababu hamuna balozi ambaye atacommunicate mambo ya misaada hiyo yote. Huenda itakatishwa kwa sababu Muhoozi amesema hakuna vile watakuwa watumwa. Sasa kama hamtaki kuwa watumwa, msiombe pesa ya misaada kutoka taifa la Marekani, na huenda hayo yote yataafikiwa wakati wowote kuanzia sasa, kwa sababu wamechukua fursa ya kwanza ama hatua ya kwanza ya kufunga ofisi za ubalozi. Tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka huu, uchaguzi ulifanyika Uganda na tume ya uchaguzi ikamtangaza Museveni kuwa mshindi, na baadaye Bobi Wine, mrengo wa upinzani, ukakataa ushindi huo. Wakaanza kumtafuta, wakaweka ulinzi mkali wa kijeshi nyumbani mwake na kutesa vile inadaiwa familia yake, lakini Bobi Wine yu mafichoni na hajapatikana kufikia sasa. Haya ndiyo yameweza kusababisha Marekani kuwa na jicho kali kwa taifa la Uganda kwa kudhalilisha maisha ya binadamu wa Uganda na wale ambao ni wa mataifa mengine wanaishi katika taifa la Uganda, kwa sababu ukiongea ama ukikosoa serikali, Muhoozi anasema anakukujia. Kufikia sasa, kulingana na ripoti zile ambazo tuko nazo kutoka mrengo wa upinzani, baadhi ya watu wameweza kuuawa katika taifa la Uganda kwa kuikosoa serikali ya Museveni. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala yale ambayo yanaendelea katika taifa la Uganda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But if you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.